Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza katika maeneo ya Pwani ambapo mratibu wa masuala ya usalama ukanda wa Pwani Nelson Marwa ametoa amri ya msako mkali dhidi ya mihadarati inayoingizwa nchini katika maeneo mbalimbali ya Pwani. Marwa amesema kuwa maeneo ya Kilifi, Lamu, Mombasa na Kwale yanatumika sana kuingiza mihadarati nchini baada ya biashara hiyo kusimamishwa katika bandari kuu ya Mombasa.
Kuitatiza serikali njia za kushika,
Habari hizi za hapa Shimoni, yale ambayo ameweza kutoka.
lakini nasema kwamba hawamtaki OSS.
Kuna jeti zingine kutoka Lamu all the way mpaka Vanga, kama Ngomeni, Mtwapa, Kilifi, zinatumika na kuvusha madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanapita, hata zile zinakuja usiku yanapita yana nini. Tunaomba security ya Lamu, Kilifi, Kwale na Mombasa wawe macho. Kenya Maritime Authority is sleeping on the job. Hii ya Mombasa. They are supposed to register, monitor. They are supposed to register and monitor these boats kabla hazijaenda kwa high seas. Lakini boats zinaingia zinatoka. Media mwende Old Port, chukua picha ya hiyo. Tell Kenyans what's going on. Some people are sleeping on the job. Wale wanapitisha madawa ya kulevya Old Port ni kina nani? Sasa vijana wote Mombasa, ukienda Kilifi, Mtwapa wamekuwa zombies. Halafu tunataka kuchagua watu wawe nini? Shida ni nini?
Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i amezuru kaunti ya Machakos. Matiang'i alikuwa katika afisi za elimu Machakos mwendo wa saa 12 asubuhi na kushuhudia kufunguliwa kwa konteina iliyotumiwa kuhifadhi mtihani. Kisha Matiang'i alizuru shule mbalimbali katika kaunti hiyo, mojawapo ikiwa Machakos School na shule ya sekondari ya wasichana ya Machakos ambapo watahiniwa walikuwa wakiufanya mtihani wao wa fizikia. Matiang'i aliwashukuru wakuu wa shule na wale wote waliofanikisha mchakato mzima wa mtihani kwa kuhakikisha kuwa uadilifu wa mtihani umerejeshwa. Matiang'i vile vile amesema kuwa mtihani wa mwaka huu ana uhakika kwamba umeendeshwa katika njia inayostahili.
I think it has gone very well. The administration of the exam has been very smooth. We have not had any serious incidents anywhere in the country. The isolated and few incidents of attempted malpractice have been dealt with. And we are working with the various agencies to be sure that we address them effectively. As I said in the morning when I met the principals in Machakos, I'm very grateful to the work that has been done by the principals. One is here, the principal of Machakos Girls. They have done a fantastic job. Actually, the administration of exams this year was particularly intended to benefit more from the leadership and management of the principals and the head teachers, and they have done a fantastic job everywhere I have gone.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alifanya mkutano na magavana wa chama hicho katika afisi yake iliyoko Capitol Hill hapa Nairobi. Kwenye mkutano huo alizungumza nao kuhusiana na maswali yaliyotokana na ripoti ya ukaguzi wa matumizi ya fedha katika kaunti zao. Wakati huo huo alimshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kukataa kutia saini mswada wa mafuta ya petroli. Hii hapa sehemu ya mkutano huo na waandishi wa habari.
Kwanza, hiyo sheria imependekeza ati jamii katika jimbo pale ambayo mafuta yamepatikana watapata 10% ya pesa ambayo itatoka kwa hiyo biashara ya mafuta. Alafu serikali ya kaunti hiyo ilipate 20%. Sasa kwa jumla hiyo jimbo, jamii na serikali ipate 30% na 70 iende kwa serikali ya kitaifa. Sasa rais amependekeza kupunguza Idadi ambayo itaenda kwa jamii kwa wakati huu, jamii ya Turkana kutoka 10% amepunguza akarudisha iwe 5. Na ile ambayo itaenda kwa county analeta sheria nyingine ambayo ni tofauti sana, ati isipitidishe sijui nusu ya ile pesa ambayo wanapewa na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo kwa mfupi ni kusema ya kwamba serikali ya kitaifa inataka kupunguza idadi ya pesa ambayo itaenda kwa kaunti ya serikali ya Turkana na kwa jamii wa Turkana pale ambayo hii mafuta inapatikana. Hii sheria imeleta shida katika nchi zingine kama Nigeria, pale ambayo watu katika eneo ambayo mafuta inatoka kama Nigeria inaitwa Ogoni Land, au kumekuwa na vita na serikali, watu wameuawa, hata mazingira ikaathirika kwa sababu ya hiyo ugomvi. Sisi hatutaki kuona kama fujo inarudi upande wetu huu. Eneo hizi ambayo mafuta yamepatikana ni eneo ambayo kwa muda mrefu zimebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya ile sera ambayo ilianza kufuatwa na serikali ya Uhuru ambayo iliandika katika ile mwongozo ilikuwa inaitwa Sessional Paper number 10 ya 1965 ambayo imezidi kufukarisha wakaji wa eneo hizo. Sasa kwa bahati nzuri mafuta yamepatikana huko, bahati imepiga hodi kwa hao watu. Sasa serikali inataka kuwanyima haki yao. Sisi tunasimama pamoja na watu wa eneo hizi waweze kupata haki yao kulingana na sheria ambayo imebuniwa na wabunge, na wabunge wote, wabunge la kitaifa na Senate zote zimepitisha hii sheria baada ya mazungumzo marefu zaidi. Kwa hivyo tungependa kumhimiza Rais Uhuru Kenyatta asibadilishe, asituweke sisi tena, arudike sisi tena kule tumetoka.
Rais Uhuru Kenyatta amewatahadharisha wagombeaji kupitia chama cha Jubilee dhidi ya kuhadaiwa kuwa wapo watakaopewa tiketi za moja kwa moja. Rais alikuwa akizungumza huko Kutus alipokamilisha ziara yake ya eneo la kati mwa Kenya, alikohutubia mikutano kando kando mwa barabara, mikutano iliyohudhuriwa pia na Anne Waiguru pamoja na Martha Karua, wote wakiwa wametangaza nia ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kirinyaga.
Mundu haha akiugaga nĩ mũtũme nĩ mũndũ nĩguo na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ. Mũtũthurĩre mũndũ mũkuhĩ mũraihu, mũtũthurĩre mũtungu mũceke, mũtũthurĩre mũthuri mũtumia kana mwanake, ũrĩa mũgatũrehera nĩwe tũkaruta wĩra na. Tunataka pia ile kitu ambayo inaitwa internal party democracy. Tunajua pahali ambapo tumetoka kama nchi. Mambo yetu imeharibika kwa sababu ya viongozi kwenda kuambia wananchi chagua huyu, chagua yule, chagua huyu, fanya hivi. Yaani kulazimisha viongozi kwa wananchi ndani ya chama. Ati nikiwa sasa mimi ndio kiongozi wa chama, ati mimi ndio nitakuja huko Gichugu niseme watu wa Gichugu chagueni fulani. Hapana. Tunataka kubadilisha mwenendo wetu wa kufanya siasa yetu ya vyama. Tunataka sisi kutoka leo, na mimi nawaambia hivi ya kwamba chama sio ya kiongozi, chama ni ya wananchi. Hawa ndio wenye chama. Wananchi wenyewe ndio wataamua ni nani ambaye atawaongoza. Si namna hiyo? Sio ati mtu akuja hapa aseme mimi, ngoja kidogo. Sio mtu akuja hapa aseme ati mimi nimetumwa. Nyinyi ndio mtatuma watu. Sio mimi nitume watu, nyinyi ndio mtatuma watu. Si namna hiyo?
Mahakama ya Naivasha imeamuru kuharakishwa kwa kesi inayowahusu wabunge wawili kabla ya msimu wa siasa kuchacha. Hakimu mkuu Peter Gesora anautaka upande wa mashtaka kuharakisha kusikizwa kwa kesi inayowahusu wabunge Alfred Keter na Sonia Birdi ambao kwa pamoja walishtakiwa kwa kosa la kuonyesha utovu wa nidhamu kwa maafisa wa serikali. Wawili hao walishtakiwa mwaka wa 2015 kutokana na video iliyowanasa wakionyesha ufidhuli kwa maafisa walioko katika daraja la kupima uzani wa magari huko Gilgil. Miongoni mwa mashtaka dhidi yao ni matumizi ya lugha isiyo na staha kwa maafisa hao, ambapo walikuwa wanawalazimisha kuachilia trela moja iliyokuwa imekamatwa kwa kukiuka sheria.
With any of the MPs who are, you see, you have recalled the events.
Did you then used to, and yes, we are not contesting, he is not named, his name does not appear.
Na mtazamaji, kama tulivyokuahidi kuanzia mwanzo wa wiki hii, tunaangazia kaunti mbalimbali katika taarifa yetu maalum ya viunzi vya maadili. Tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali katika ripoti yake baada ya kukagua jinsi fedha za kaunti zilivyotumika. Hii leo tunaangazia kaunti ya Kilifi. Je, wananchi wa Kilifi mnaelewa jinsi ambavyo fedha zenu zimekuwa zikitumika? Kwanza kabisa, hebu tuone jinsi kaunti ya Kilifi ilivyo haswa na jinsi ambavyo wananchi wa Kilifi wanavyoishi. Kulingana na sensa ya mwaka wa 2009, idadi ya watu katika kaunti ya Kilifi ilikuwa ni zaidi ya milioni 1.1 na wanaoishi mijini ni asilimia 25.7. Idadi hii iko chini ukilinganisha na wananchi ambao wanaishi katika maeneo ya mijini kitaifa ambayo imewekwa katika asilimia 32.84, na wananchi katika kaunti ya Kilifi ambao wameajiriwa ni asilimia 40.5. Hii pia iko chini kwani katika idadi ya Wakenya ambao wameweza kupata ajira ni asilimia 48.61. Tukielekea katika sekta ya elimu katika kaunti ya Kilifi, viwango vya elimu pia viko chini kwani asilimia 12.5 ya waliofika kiwango cha shule za sekondari ni asilimia 12.5, na wale ambao hawajawahi kwenda shule kabisa ni asilimia 23.6. Kiwango hiki kiko juu ukilinganisha na kuwa kitaifa iko mara moja na nusu, mara moja ama unaweza sema mara 1.4 idadi ya taifa ya wale ambao hawajapata elimu, na kwa wale ambao wamefika idadi ya ama kiwango cha sekondari taifa nzima ni asilimia 22.81. Katika mahitaji ya siku, kaunti ya Kilifi wananchi wako na maisha ambayo tuseme yako na nafuu ukilinganisha na wengine katika kaunti zingine. Katika kaunti ya Kilifi wale ambao wanapata maji nyumbani kupitia pipe ni asilimia 55, asilimia 53.9. Hii inamaanisha kuwa zaidi ya watu 100,000 katika kaunti ya Kilifi wanapata maji, na iko juu zaidi ikilinganishwa na nchi nzima ambapo ni takriban watu milioni 2.6 ambao wanapata maji manyumbani mwao. Pia wale ambao wanatumia umeme kuweza kuangaza nyumba zao ni asilimia 16.7, na hii iko chini kwani katika ukiangalia nchi nzima takriban watu milioni 2 ambayo ni asilimia 22.69 wanatumia umeme kuangaza nyumba zao. Tukiangalia katika usajili, wale watu ambao wana vitambulisho kulingana na ripoti iliyotolewa mwaka wa 2015 mwezi Desemba, yani mwaka jana, ni kuwa watu zaidi ya 732,000 wameweza kusajiliwa na wana vitambulisho. Wale ambao wamesajiliwa kama wapiga kura hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2015 ni zaidi ya 342,000 na Idadi hiyo inaonyesha kwamba idadi hii ya wapiga kura katika kaunti ya Kilifi iko asilimia 10 chini ya idadi nzima ya wapiga kura kote nchini. Pia katika wanawake, ama tukiwa tunaangalia maswala ya afya, wanawake wanaopanga uzazi ni asilimia 34.1, na hii ni wale wanawake ambao wako katika ndoa ndio waliweza kutoa takwimu hizi. Na watoto wanaozaliwa hospitalini asilimia ni 52.6. Hii inaonyesha kuwa idadi hii iko chini kidogo kulingana na takwimu za nchi nzima, ambapo tunaona idadi kubwa ya Wakenya ama watoto wanazaliwa hospitalini katika asilimia 61.2. Katika suala la chanjo katika kaunti ya Kilifi, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 3 ya watoto hawajapokea chanjo. Hata hivyo, asilimia zaidi ya 70 wameweza, ni 72 ambao wamepata chanjo zote. Hata hivyo, katika idadi ya madaktari kulinganisha na wananchi, daktari mmoja katika kaunti ya Kilifi anawahudumia watu 48,000 na muuguzi mmoja anawahudumia watu zaidi ya 2,600. Hii pia inaonekana haswa kwa daktari, inaonekana idadi hii ni mara mbili ya hitaji la taifa zima, ambapo daktari mmoja anawahudumia watu 25,000. Lakini kitaifa haswa kwa muuguzi inaonekana kaunti ya Kilifi ina fadhali, manake muuguzi mmoja kitaifa anawahudumia wananchi 3,000 na zaidi. Tuelekee katika masuala ya kilimo, ambapo kuna baadhi ya mambo ambayo baadhi ya mimea ambayo inapandwa sana katika kaunti ya Kilifi, mojawapo ikiwa ni mbaazi ambayo inachukua asilimia kubwa ya ekari za kilimo katika kaunti hiyo. Mbaazi imeweza kupandwa katika ekari zaidi ya 8,000, huku pojo ikifuata na ekari 3,300 na zaidi, huku mihogo ikiwa inachukua zaidi ya 5,700, viazi vitamu pia vikiwa vinachukua ekari 275, na mwisho kilimo cha mahindi kinafanywa katika ekari 653 katika kaunti ya Kilifi. Tukisonga mbele basi tuweze kuangalia ripoti ya mhasibu wa serikali imesema nini kuhusiana na jinsi fedha za kaunti zilivyotumika. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo mhasibu mkuu wa serikali ametaja ni kuhusiana na marupurupu ya usafiri. Kaunti ya Kilifi, kulingana na hadi wakati ambapo ripoti hii ilivyokuwa inatolewa, inaonyesha kuwa marupurupu ya usafiri ambayo yameweza kulipwa kwa wawakilishi wodi ni zaidi ya milioni 12.6. Hii ni kuwa imepita vile viwango ambavyo vimewekwa na tume ya huduma ama tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma, imepita kwa milioni 5.1, na hii ni kutokana na kuwa haswa kwa wale ambao wameweza kupata marupurupu hayo, kulingana na SRC ni kuwa mtu anapaswa kupata zaidi ya shilingi 109 kwa kila kilomita, na isiwe inapita kilomita 45 safari moja. Kama ni safari mara mbili isipite kilomita 90. Hata hivyo, inaonekana kuwa malipo haya yalifanywa zaidi ya inavyostahili. Pia kati ya wale MCAs ama wawakilishi wa wodi ambao walichukua marupurupu hayo, wengi wao haswa asilimia 90 hawakuwa wamiliki wa magari ambao wanadai walikuwa wameyatumia. Pia vile vyeti vya magari ambao wanasema walikuwa wametumia vinasemekana kuwa havikuweza kuthibitishwa kuwa vya halali. Tukisonga mbele bado katika swala la usafiri wa ndege, kaunti ya Kilifi iliweza kutumia zaidi ya milioni 8.4 kwa malipo ambayo yalifanywa katika kampuni ya usafiri. Hata hivyo, tatizo hapa likawa ni kuwa hakuna risiti za kuthibitisha kuwa malipo haya yalifanywa katika kampuni hiyo ya usafiri. Tukisonga mbele, kuna swala lingine ambalo mhasibu mkuu wa serikali aliweza kutaja katika ukaguzi wake ni kuwa ajira kwa afisi za MCAs ilionyesha kuwa bunge la kaunti liliajiri wafanyikazi kwa afisi za Wawakilishi wodi. Hata hivyo hakuna tatizo na hilo, japo jambo ambalo lilikuwa linaleta utata ni kuwa shughuli hii ilifanywa katika njia ambayo ilikiuka sheria. Hii inamaanisha kuwa sheria ya serikali za kaunti mwaka wa 2012 sehemu ya 66 inastahili kuwa wakati ambapo kazi zinapaswa kutolewa na kaunti, lazima matangazo yafanywe wazi ili watu waweze kutoa maombi ya kazi hiyo na kuwe na mahojiano ambayo yanafanywa, lakini shughuli hiyo ama mchakato huo haukufuata jinsi inavyostahili. Jambo lingine ambalo liliweza kutajwa kwa suala hili la ajira kwa afisi za MCAs ni kuwa mishahara tofauti iliweza kuonekana kwa wafanyikazi ambao wako katika kiwango sawa. Sasa hapa inaonekana kuwa kama watu wawili watatu wanafanya kazi moja, kama tuseme kama ni mtu wa kutumwa tumwa, lakini mmoja anapata mshahara ambao unatofautiana na mwenzake ilhali kiwango cha kazi kiko sawa. Sasa hapa inaonekana ni jambo ambalo huenda kama mhasibu mkuu wa serikali anavyosema ni kuwa inaweza kufanya wale wafanyikazi wapoteze morali ya kufanyia kaunti kazi hiyo. Katika swala lingine ambalo liliweza kutajwa na mhasibu mkuu wa serikali ni kuhusiana na kamati ya ukaguzi wa fedha. Linaloshangaza ni kuwa katika kaunti ya Kilifi hakuna kamati ya ndani ya ukaguzi wa fedha, na tatizo hapa ni kuwa kwanza, bunge la kaunti linakiuka sheria, pili inatoa nafasi kwa fedha kufujwa. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yametajwa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusiana na kaunti ya Kilifi, jinsi fedha zilivyotumika na mambo ambayo hayaeleweki yaliweza kufanywa kwa namna gani, mambo ambayo yamekiuka sheria, ambapo tunapata kuwa pesa zinatumika katika namna isiyostahili. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa yuko katika kaunti ya Kilifi na atakuwa anatuletea maelezo zaidi kuhusiana na haswa hisia za wananchi kuhusiana na ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali. Moja kwa moja basi tuelekee mpakani mwa Kenya na Tanzania katika mji wa Isebania ambapo mapema leo ulikumbwa na hamaki ya wananchi walioandamana na kuziba barabara ya Sirari Migori wakilalamikia kuzorota kwa usalama katika eneo hilo. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja jana usiku ambaye alipigwa risasi na majambazi. Wananchi wanawalaumu polisi kwa utepetevu kazini. Rashid Ronald ana taarifa hiyo kwa kina.
Hii ndiyo taswira iliyokumba mji wa Isibania leo. Wakazi wa hapa wamepandwa na hamaki baada ya mmoja wao kuuawa na majambazi hiyo jana jioni.
Tunataka sisi hatuna maskari hapa Sirari.
Majambazi hao pia waliwajeruhi kwa risasi watu wengine wawili, na leo wametatiza shughuli katika barabara ya kati ya Isibania na Migori. Waliwasha moto barabarani mbali na kuiziba kwa mawe na chochote kile.
Ilikuwa jioni kitu kama saa 1 na kielekea saa 2 kasoro. Sisi tulikuwa tumesimama hapa na mapikipiki. Nilikuwa nimeenda pale kwenye duka hilo nikachukua sukari na mkate. Sasa nilipotoka tu wakati nafika kwa pikipiki hapa, nikaja kule kufunga kwa ile vile vitu kwenye pikipiki, nikasukia risasi ya kwanza, piu, ya pili, ya tatu, tukiwa hapa watu tukatoroka tukaingia hapo kwenye manyumba. Alafu mimi nilikuwa tu hapo nje nikiangalia vile kilikuwa kinatendeka huko. Walikuwa wa majambazi walikuwa wanne, wawili walikuwa ndani, wawili walikuwa wamesimama papo kwa nje.
Kisa hicho sio cha kwanza cha utovu wa usalama katika eneo la Isibania lililoko kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Wakazi wa hapa wanawalaumu polisi kwa madai ya utepetevu.
Anapatiana bunduki inaenda inafanya maasi, vijana wasipomlipa hela anarudi anashika vijana anaweka ndani, na mkubwa anajua hilo.
Maaskari hapa Sirari yenyewe wajaribu kuwa shapu. Wakati tokeo linapotokea wajaribu kuangalia nini kinaendelea. Na mambo ya kuwa kwamba mambo ya magendo watakuwa naangalia na watu hapa Sirari wanakufa kweli haitakuwa vizuri. Tungeomba serikali ijaribu kutuangalia vijana hapa Sirari tunaumia sana.
Wakati hayo yakijiri, nyumbani kwa mhasiriwa huzuni ilitanda. Jamaa na marafiki wamefika hapa kuifariji familia hii ambayo imempoteza mpendwa wao kwa risasi iliyofyatuliwa na majambazi.
Inasemekana alikuwa akinywa soda nje ya duka wakati alipopigwa risasi na majambazi hao.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kununulia mahindi wakiwa na mwalimu ambaye amefunjika mguu. Akaniambia, baba mdogo anko, unaenda wapi? Tuende kunywa soda. Nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Baada ya kufika hapo kwa junction kasikia marisasi. Kapigiwa simu ati kijana ya kaka yako ameaga dunia. Kwenda kuona Kaisamu alikuwa ameaga.
Polisi wanaendelea na uchunguzi huku gavana wa Migori Okoth Obado akikashifu kitendo hicho. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Migori.
Polisi wametoa ilani kwa umma kufuatia tishio la ushambulizi na makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab na ISIS. Taarifa za polisi zinasema kwamba vikundi hivyo vinapanga mashambulizi yanayolenga magari ya usafiri wa umma, maeneo ya mpakani na huko kaunti ya Mombasa. Taarifa hizo ni kutokana na ujasusi uliofanywa kwenye mienendo ya magaidi hao ambao wanasemekana wanapanga mashambulizi msimu wa shamra shamra za Krismasi. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet amesema kwamba Wakenya wanapaswa kuwa macho kwa kuwa Al-Shabaab ni kundi ambalo linabaki kuwa sharti likabiliwe kupitia juhudi za pamoja. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua asubuhi ya leo alihojiwa na kamati ya bunge la Seneti kuhusiana na ripoti ya ukaguzi wa matumizi ya fedha za umma. Hebu tupate sehemu ya mahojiano hayo.
Members of the public that they were being conned of their hard-earned monies by cartels pretending to sell them land belonging to East African Cement Company in Mavoko. I wrote to EACC to investigate some leaders, and I have a letter which I've attached asking them to investigate the current MP for Mavoko, Mr. Makau, for engaging in these illegal activities. Sometime last year, I received a letter from a law firm addressed by EACC and NLC, copied to me, alleging that a prominent co-principal in CORD had corruptly been allocated land in Mavoko through proxy. I have attached the documents that were sent to EACC. It is the document, I think it is there, it is a document from Ndegwa and Ndegwa Associates saying that Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, land grabbing and accounted source for wealth. It should be Number 5 in the document.
It is number 5.
Yes.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu. Usiondoke.